Hello guys, it's another week, another episode. Remember, this is Under the Influence Show. We bring to you this show every Sunday. Of course, we bring to you your content creators, your politicians, dancers, and just anyone who bring motivation to the media space. And today, this man, we've waited for him. Tulifika hapa saa 8. Imagine ndiye amekuja hapa hivi saa hii. Amekuja hapa hivi saa hii. And before aanze kuongea, last week we dropped a new episode on YouTube. Alikuwa Tumblr. Go catch up with that episode. He's a content creator. He was talking about content and he told us that content is easy, but most of the content creators don't like being consistent. Hapo hivyo ndio huwa inawalemea. So this our guest, Ken, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Mimi unakaa umeboeka boeka, si umechangamka?
Sijaboeka, ni kazi ndio imekuwa mingi hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kukutana hapa. Ni furaha yangu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa, na nafurahia.
Okay. Hii inaitwa Under the Influence Show. Yes, content creators. So I saw that ulikuwa na hiyo passion, then nikasema acha nikuinvite tupige story kiasi.
Asante sana.
Unaweza jiintroduce kiasi kwa watu hawakujui. Tumia hiyo kamera.
Mi naitwa Daniel Ken ama Daniel Kennedy. Niko kutoka Githurai tu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Sigma. I host this show, huwa na host hii show naitwa Sigma. Nataka tuongee kiasi kuhusu content.
Na
Your content creation, passion yako, nini ilikumotivate ikakubidi uanze content. Those are the things zenye nataka to discuss kiasi.
Asante sana. Nashukuru, ni swali nzuri sana. Sasa ile kitu naweza sema,
Aha.
mi niliona mtu tu akiwa na passion na alafu hiyo kitu ikaniingia na unajua hii Kenya mahali imefika, mahali popote unaona iko nafasi unajaribu, you never know kesho utakuwa nani ama utakuwa nani. Utapatana ma challenge, lakini ukimove on utaona mwangaza.
Before uanze content, nani alikuwa anakumotivate ukasema, "Hey, huyu jamaa nikiwatch content yake hadi mimi nataka kuwa kama yeye"?
Kuna jamaa anajiita Sick Man Comment.
Okay. Aha. Si unaweza tuambie venye alikumotivate.
Vitu zake ni kuoji inakuwa kama mofa ya tu mwecheche.
Guys, you see, I can motivate someone aanze content.
Jirani.
Aha, sasa tuendelee. Then
Sasa ni ndio maana ilinifanya haki hata mimi nipende content. Sikuwa naipenda kitambo sana, lakini alinifanya niipende zaidi.
So far the journey, how is the journey tangu uanze kufanya hizo kitu?
Yani tuseme tu iko tough, lakini najua ipo siku, ipo siku najaribu so kwa sababu ni tunapitia challenge mingi kwa sababu hatuna nini modern equipment za kufanya hiyo kazi, lakini najua ipo siku.
Weka wewe unaweza jiambia like, si ndio ulianza content recent, unaweza jiambia in some, sema in 3 years to come, unajiona wapi kwa hii industry ya content creation?
Naona nitakuwa nimewika, nitatoboa kwa sababu wale tumekutana na wao hakuna mtu ananivunja morale, ananiambia keep it up,
Keep pushing.
Pushing harder. Na mimi sifi moyo.
Na nafikiria ukiget hapo hivyo, si like msee akianza content creation kwanza anakuwa na hiyo aim ya afike hapo hivyo juu na maintain.
Hapo. But unapatanga most of the creators wakifika hapo, they Wanakaa kaa hapo muda kiasi, then amesahaulika.
They quit.
Unadhania ni nini yenye huwa wafanyi yenye wanafaa kuzingatia ndio ukifika hapo ukue tu uko hapo?
Sorry.
Most of the creators, content creators, wao wana push harder before wajulikane. After amejulikana akafika hapo juu, unapatanga anakaa for some time ama kwa muda kiasi, alafu anasahaulika. Unadai nini ndio huwa hafanyi yenye inafanya anasahaulika hivyo haraka?
Unajua watu wengine tuseme amekapitia na amefika hapo, akipata pesa haoni hiyo kitu ndio ilimsaidia kupata hiyo pesa ama kumfikisha hapo. Sasa anaanza kuingia kwa mambo ingine ambayo haifai, na hiyo content inamtoka hivyo, inakuwa sasa lazima aanze tena zero, lakini hizo nguvu sasa hana, yaani anaingiwa na mambo ingine.
Kama gani? Mambo kama gani? Tuelezee bana, acha kusema tu.
Usharati.
So most of the creators ati wakiingia content sasa, akifika hapo juu anaanza usherati, ndio maana inafika at some point anasahaulika. So wewe kama Ken, what do you think they should do ama wanafaa kuangalia nini ndio wa maintain, mtu wa maintain tu akifika hapo?
Kitu ya kwanza unafaa kuchukua hiyo kama kazi, kitu ya kwanza, na kujiamini juu kila siku kunaibuka wengine wapya. Unafaa uwe ujiamini. Wengine wanafika huko wanakosa ile kujiamini kama wanaweza endelea ama wanaweza fanya makubwa kuliko yale wamefanya. Unaona? Sasa ndio unaona anakwama, wengine wanajiingiza kwa mihadarati, vitu vingine haifai. Unaona? Unapata mtu anaenda hivi anaanguka.
So tuseme wewe ukipewa hiyo chance, umepush content, umeenda umefika uko pale hivyo juu, vitu gani ndio unadhani utafanya ndio uhakikishe hautakuwa kama wale wenye walifika hapo alafu wakakuwa wakasahaulika within the shortest period of time?
Kitu ya kwanza ni kupenda ambacho unakifanya. Unakipenda na unajiamini na unakuwa una focus na hiyo kitu kufanya, ndio utaibukia. Hata kazi zingine kama mjengo, unaenda most of people wanaenda wakiwa kibarua. Unapata huyu mtu anaona hii pesa analipwa ni kidogo. Sasa lazima aongezee maarifa ama asome kitu kutoka kwa fundi. Akishasoma hiyo kitu anakuja anaona hii pesa ni kidogo analipwa. Sasa lazima ung'ang'ane, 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 ung'ang'ane. Hatuja hapa hatujaumbika. Well, what I mean, namaanisha hivi, lazima kila mtu apush, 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 ndio pia watu ni wengi, ndio content yako ione kila siku inaonekana ikiwa mpya, lazima upush, upush, upush. Unanielewa?
Nakuelewa.
Swali lingine?
Umejitayarisha kujibu maswali. What do you think is the biggest challenge that most creators wana face hapa hivi kwa industry? Challenge ile una feel ni kubwa sana.
Mimi hiyo naweza sema ni lack of capital na lack of nini, good guidance. Huyu unapata mtu na akona na wengine wanakosa courage pia. Na mtu mwingine wanakosa nini, kitu inaweza mfikisha hapo mbele, support. Hiyo si ni capital obvious. Sasa hiyo ndio main challenge watu wana face. Hata wewe nafikiria hata wewe unaipitia.
Nani amekwambia?
Hapana, najua kila mtu hukuanga na shida zake.
By the way, kila mtu face challenge zake.
Sasa hiyo ndio nafikiri ndio main.
So we kama content, like sometimes tukishoot naona kuna hizi content zenye wewe una come up nazo. Like hebu ni take through the process of kufikiria content yako hadi ifike ile point una time tuna shoot unaleta, mi nafikiria tufanye hii hivi na hivi na hivi.
Ni kufikiria tu, yani unakaa tu una think. Unajua hata kama wakati ulikuwa shule unaambiwa imagine, write a composition about hivi na hivi, imagine you are fulani. Ona, lazima uimagine ulete kitu yani inakaa kama haijaitokea. Ona, lazima ujikaze na ukue more creative. Ucreate vitu ambayo hazijaitokea nini nini nini.
Na kwa hii industry ya content creation una look forward kufanya kazi na kina nani?
Watu kaa wewe.
Na nani mwingine?
Mi mwanzo nataka mtu kama wewe kufanya kazi na wewe, ndio kama nikuibukia nitapanda cheo after kila siku nitakuwa napanda panda.
Huyu jamaa wangu pia anakuwa content creator, unaona huyo ako nyuma ya kamera. Musa, ukitaka shoot yoyote, here's the guy.
Yaani kuanga mnoma.
Eh, pia yeye ni mnoma. Eh, pia yeye ni
Asante. We hata mimi niko na swali. Umeniuliza maswali 150. Sasa hata mimi niko na swali. We hata we unapitia kama challenge gani?
Yeah, wale pia mimi napitia challenge gani? Sawa, mi challenge napitia sana sana hapa hivi kwa unaweza invite guest akose kutokea, lakini unajua utaacha kufanya show juu guest hakukuja. Lazima utafute njia ya kunini, njia ya ku like asipokuja hii Sunday, next Sunday tafuta mwenye atakuja.
Ah, ni kweli.
Eh, hiyo ndio challenge kubwa yenye napitia.
Na shida kama ya pesa?
Pesa. Kila mtu ako na shida ya pesa. Unataka kufund show yetu, unaweza tu fund by the way. Sahii tunataka light ingine moja. Eh, tunataka kuongeza light moja na nini ingine. Tuko tu na vitu mingi tu.
Na unaweza penda kufanya kazi na mimi?
Eh, siko tu sawa.
Kwa nini? Useme iko tu sawa.
By the way, unakuwa nini kitu, kuna kitu yenye nini napendanga juu yako, huwa una show up. Mi saa ingine by the way hata sisikiangi kushoot. Nasikia tu shani hello bana, leo tu shoot bana. Sasa hapo unapata hata si kuwa na morali, inabidi hapo ni come up na ideas zenye tuna shoot. Like we una show up in short.
Oh, ile morali.
Eh.
Oh, okay, ni sawa. Hata nimekuja na mama. Anaweza wasalimia?
Yeah, unaweza muintroduce. Ladies and gentlemen.
Kuja, kuja.
Amekuja na mama, amekuja na mama. Anatumia mic gani? Hata oh,
Kuja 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 basi. Tumetoka mbali. Beli tumetoka mbali kufika, hata kama umeona tumechelewa, tumetoka mbali.
Umetoka wapi?
Tumetoka mbali sana. Huko karibu Thika.
Mama ni kaa ako busy kwa simu.
Kuja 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 kuja.
Ako ana nini, ako busy kwa simu. Hataki kuonekana. By the way, mlipatana aje? Si utupe story. Kuna huyu jamaa wangu hana mtu, huyu hana mtu. Ah, wana watu hadi mimi sina.
Vitu Uko single.
Eh, sasa mlipatana aje? Tupe story tu.
Ah, ni story ndefu.
Tujaribu
Ni kujiamini ya story. Yeye ndiye anaweza sema.
Sasa mama ako busy hata hataki kutokea.
Tulipatana zu pilika pilika tu za kazi.
Ah, mlikuwa kazi mahali pamoja?
Na tulikuwa kazi mahali pamoja.
Aha.
Nikampenda, akanipenda, akanichukua jinsi nilivyo, mimi nikampenda jinsi alivyo, na tukaamua tuwe pamoja.
Nani ali approach mwingine? Nani alikatia mwingine?
Obvious ni man.
Si yeye alikunini?
Hapana.
Lazima ukitaka vitu vizuri lazima ujitume.
Nini ilikubamba kumuhusu?
Ni character zake.
Si ndio mlikuwa mmejuana, kwani alikuwa na character gani?
Hapana, wakati mnafanya kazi lazima uwe una scout mtu, unajua huyu mtu mnafaana, mnaendana yani.
Pia yeye anapenda content.
Yeah, anapenda, lakini si ile sana, lakini itamfanya ipende zaidi.
By the
Juu mimi niko kama niko kwa content, kile nafanya anafaa kuwa na yeye anakifanya.
By the way, unaona kama wote mnapenda content. Mwanze content ya couples. Ya couples, si ndio? Kuna content ya couples inakuwa na do vibaya sana. Sana sana pale YouTube. Mnaanza tu create account alafu mpige tu content kama couple. Sasa hapo ni muhakikisha hamtaachana, juu mkiachana content inaisha.
Ni ukweli. Inakuwa kama covenant.
Eh, ama hiyo idea siko fiti, Musa? Eh. Unaona aje hiyo idea unaweza kulia do kwa hiyo. Mwanze content ya couples. Nyinyi wawili.
Ah, ni sawa, ni sawa, asante. Na wewe kwa nini uko single?
Mimi mi natafuta pesa bado.
Unatafuta pesa, unajua pesa itatosha.
Ala,
Na mwanamke, ngoja nikwambie kitu moja. Mwanamke huwa baraka. Unaweza kujiona ujiwezi.
si wote, si wote.
Ah, ni sawa, si wote, lakini ukichoose the right one, anaweza badilisha maisha yako.
Sasa utajua aje huyu ndio the right one?
Ati utajua aje? Hawajiandikangi mgongo ama mahali popote, lakini wewe kuna mtu unaweza shikana naye nikwambie huyu mnaweza enda naye mbali, na kuna mwingine unaweza shikana naye nikwambie hakuna mahali mnaenda. So unaangalia mtu matendo yake, kitu ya kwanza, matendo muhimu. Ukiona matendo yake mnaendana, ama hata anaweza kuwa mbaya, lakini wewe ukiwa mzuri umbadilishe, aingie ile laini unataka. Na kuanga hivyo. Si lazima ati uangukie watu wengi, watu wazuri ni kama kuangukia tu, si wengi. Watu unaweza fanya mtu akuwe mzuri, hata yeye mwenyewe anaweza kufanya ukuwe mzuri ama uonekane, yani mkishapendana uonekane kabisa, uchange behavior zako ama yeye ndiye akuchange behavior zako na zikuwe zinampendeza. Si lazima ati usikae ati ukisema ati beautiful are not yet born. Hata.
Ah, mi sijasema hivyo.
Hapana.
Sijasema hivyo.
Sasa unangoja nini? Unangoja nini?
Mimi when the right time, lakini mi niko na mtu by the way. Eh, niko na mtu.
Hivyo ndio vizuri kama uko na mtu.
Wale ndio hawana, hawa wako nyuma ya kamera.
Ndio hawana. Siwaambie soko itafungwa.
Unaweza pea wenye wako single, unaweza pea advice gani kutumia
Watafute watu, watafute watu, watu wako wengi, wako wengi sana. Nafaa kutafuta mtu ndio uanze maisha. Unajua usikuje hapo ukiwa miaka kama 30 40 ati ndio unajaribu maisha. Vitu unafaa kufanya ukiwa kijana, unafanya ikiwa uzee, hata utaonekana mtu wa maana. Unafaa kufanya vitu ambayo at your age unafaa kufanya hizo vitu, usikuje kufanya ukiwa mzee.
Vitu kaa gani sasa?
Jitegemea pia, uone kama unaweza lisha mtu, ujipime uzito. Unaweza peleka mtu out.
Uende mjaribu. Sasa kama wewe mwenyewe huwezi jilisha, utalisha aje mtu?
Tunajaribu, kila kitu ni kujaribu. Hii ni Nairobi, kila kitu ni kujaribu. Unajipima kama unaweza.
Ukishindwa
Maana huwezi shindwa, ukijiamini huwezi shindwa, labda kama hujiamini,
wewe unalisha mama.
si ndio? Kila kitu namfanyia kile anataka. Si kwamba niko na huo uwezo, lakini najaribu. Hata yeye mwenyewe anaona najaribu. Hata yeye mwenyewe anaona kweli huyu jamaa anajaribu.
Iko sawa. So ulisema who is the creator mwenye unafikiria people should look up kwa industry?
Sorry?
Content creator mwenye watu, unajua kuna ama wase wenye bado wako chini ndio wanaanza anza content.
Wako wale ma content creators wa bigi wale wamefika huko juu, unadhani mgani ndio anafaa kuangaliwa sana sana? Watu wana
For me, mi napenda, si nikwambia ule napenda.
Mwingine?
Mwingine, tuseme kama nani sasa? Wewe unajua wapi? Kama kina nani sasa tuangalie kama nani.
Unafuatilia, kuna Kabugi, kuna nani?
Kuna ni wengi najua, lakini mimi unajua ule mtu mna associate na yeye ndio unajua, hata kama ile gari unatembea, ile kitanda unalalia ndio unajua kunguni wake. Sasa mimi nimeona ni wewe ambaye tunaweza associate tufanye kazi pamoja na tuinuane na tuinue wengine juu mtu unapata mtu anafika huko juu hadi anajipandisha class na yani hataki, yani anataka ukiwa hata ukiwa akikupandisha ni pesa tu, ni pesa tu. Unaona? Hiyo ndio shida tunapitia sisi tunaibukia. Tunapitia shida kubwa sana. Ni kwa vile hatuwezi enda tukiongea mashida yetu.
So una prefer wale ma creators wamefika huko juu wanafaa waache hii tabia ya kuombaomba pesa kwa hawa wako chini.
Si waache waache waache.
By the way, hiyo ni ukweli. Unapata mtu ako huko juu, sasa unamuitisha mshoot video, anakuambia umlipe.
Hata mimi ndio nashindwa, ndio nashindwa na unapata wengine walifanya kusaidiwa wafike hapo. Tunafaa kuinuana. Hii Kenya ni yetu. Na tukuwe na umoja na tupendane.
Waache kuombaomba pesa. Na pia we hauna, si ati uko nayo.
Waache kuomba omba pesa. Si ndio? Si wengi wako na pesa ati, ama wengine wako na pesa lakini wanazitumia vibaya, ambayo hazifai kutumika hivyo. Unapata mtu alipata pesa lakini ajui anazitumia kwa njia ambayo haifai. Unapata akija kuanguka anaanguka mara moja. Anaanza one time.
Haya. Your last question, what is nini your advice to the other content creators?
Kitu ya kwanza mimi naweza sema wajibelieve kama they can. Kwa sababu kila kitu ni kujiamini na kuwa tu wakitafuta, yani pia waweke Mungu mbele na kujiamini. Juu bila hiyo haiendi. Na watie bidii hata kama watakuwa wanafanya content na wanaenda kazi kwingine, wang'ang'ane.
Hivyo tu.
Yaani hivyo tu.
Sawa. Watu watakupata aje pale nini, wafanya watawatch, wanataka kupata social media, TikTok, Facebook, YouTube, hizo zote utapatikana?
Mimi TikTok najiita Kennedy.
Ukiangalia pale.
TikTok mimi najiita Kennedy 2908. Utanipata hapo. Facebook unajiita Daniel Ken pia utanipata hapo.
YouTube.
YouTube bado.
Sasa YouTube enda ufanye hivi, wewe na ule manzi yako fungueni hiyo account, mfanye hiyo couple content. Inakuwa fiti by the way.
Italipa? Serious? Ah, nitafanya venye umeniambia. Sawa. Ni pesa unatafuta kwa njia zote.
Enda ufanye hivyo. Anyway, thanks for coming for the show. Hii ni Under the Influence. Nimefurahia though umekuja late but umekaa, iko fiti bado. Tuendelee kupush content tuone mahali itafika, si ndio?
Ni sawa, tutapatana tu, si tutapatana muda mwingine, nitakutembelea tuongee ingine mengi, na hiyo siku nitakuja nikiwa nimejipanga. Nitakuja hata nikubuyie ka drink tukunywe.
Oh. Tunangoja, tunangoja.
Hiyo siku utakuja tukiwa tumejipanga, although tumechelewa na tunataka kukimbia mahali.
Ah, iko sawa. So acha tumalize. So guys, thanks for catching up with this one. Huyu amekuwa Ken. He is a content creator. He just jumped into content creation the other day and he's really pushing. He's very consistent about content. And Acha endelee kupush. Kama hujamfollow, ingia pale hivyo social media, follow him with the accounts zenye amesema, and you'll be very grateful and happy. See you next week with other guests. Na kama huja subscribe, make sure you watch, share and subscribe. See you next week.